Ananiita Samuel.
Nasikia unaniambia habari ya leo. Habari ya leo nzito. Amani ya Mungu iwe juu yako.
Pia na
Hizo ndio salamu. Najua sasa ukiniuliza habari ya leo labda hata sijakula, nanipata vizuri, manake hali yetu Mungu ndio anajua. Sawa eh? Saa zingine unaambiwa kuna maskini wa aina mbili. Kuna maskini ambaye anaomba na kuna maskini ambaye hapendi kuomba lakini ana shida. So ukiniuliza habari yako na labda ulikuwa na ngiri tano unataka kunipatia angalau nikajiangalia vizuri nikwambia hali yangu nzuri, hautanipa. But habari yako hiyo ni swali, sawa eh? So salamu ni amani ya Mungu iwe juu yako. Sawa eh? Na wewe unaniambia na wewe pia. Ndio tunatakiana amani hivyo. Kwa Kiarabu tunasema asalamu alaikum. Unapata vizuri eh? So karibu sana katika Uislamu.
kuna swali nilikuwa nao nimeuliza ndugu yangu pale anijibu.
Swali uko nayo? Swali gani hiyo? Yaani wewe unauliza unajibiwa tena unakuja kuuliza tena ujibiwe tena.
Hajanijibu, ameniambia ukuje unijibu.
Haya basi, uliza uliza ujibiwe.
Uliza.
Si katika Genesis tunaambiwa Mungu aliumba Adam na Hawa.
Katika Mwanzo Mungu aliumba Adam na Hawa.
Aliumba kwanza Adam, then akarudi akamuumbia bibi yake Hawa. Sasa swali yangu ni
Hiyo story iko katika Mwanzo, lakini pia kuna story nyingine kuwa kuna mke mwingine Adam aliumbwa wakiwa na yeye. Sasa unajua hii kitabu ya Biblia kidogo you must keep it away from children because ni mambo kidogo haieleweki sometimes, because
Ni poison. Ni sumu.
unaponiambia Mungu alimuumba Adam kisha akamuumba Hawa, iko hiyo. Hiyo story iko. Na pia kuna story nyingine, kuna mwanamke aliumbwa pamoja na Adam hiyo hiyo siku na Hawa, na hakuitwa Hawa huyo mwanamke aliyeumbwa, aliitwa aje? 5:1. Sikiza.
Mwanzo 5:1.
Ule mwanamke waliumbwa pamoja na Adam inasema aliitwa. Ndio nikakwambia Biblia saa nyingine yanachanganya. Usikia?
5:1 angalia. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura ya Mungu, alimfanya mwanamume na mwanamke. Aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao. Hao ni wengi eh? Jina lao Adamu.
Hapa tunaambiwa Mungu aliumba mwanaume na mwanamke, lakini hakuita ule mwanamke Hawa. Huyu katika 5:1 aliwaita Ada.
Adamu.
So kuna mwanamke aliitwa Ada.
Adamu.
Yes, unaona sasa. Alafu tena kuna huyo Hawa. Na unajua kwa nini historia ya Mwanzo inaleta ukukoroga sana? Kwa sababu ukifuata hiyo ya Adamu na Hawa, Adamu na Hawa walizaa watoto wawili kulingana na Biblia.
Hapo ndio nilikuwa nakuja, swali ilikuwa hapo.
Oh, swali ilikuwa hapo. Kumbe mimi ndio nakimbia. Hebu lete hiyo swali.
Sasa wakati walizaa Kaini na Abel, Kaini akaua Abel.
Kaini akaua Abel, ikabaki watu watatu duniani. Manake imebaki Kaini na mamake na babake.
Na tunaambiwa Kaini akaenda tena akaoa. Sasa alioa nani?
Sasa ndio tunashangaa, ndio nikakwambia Biblia inachanganya.
Ndio hata ndio swali nilikuwa nakuuliza.
Kwa sababu inasema Kaini alipoua Abel, Kaini alienda katika nchi ya Nodi. Alipoenda nchi ya Nodi akaoa. Maanake mwenye alimuoa alikuwa ni msichana mkubwa. 4:16 kitabu cha Mwanzo. Sasa ndio nikakwambia hii Biblia inachanganya.
Hapo ndio swali yangu.
Ndio nikakwambia iweke mbali sana na watoto.
4:16.
4:16.
Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana,
Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana kwa sababu amefanya makosa.
akakaa katika nchi ya Nodi
Kaini hakukaa kule walikuwa, alienda akakaa nchi ya Nodi. Kulikuwa na nchi inaitwa Nodi.
mbele ya Edeni.
Tena ilikuwa ni mbele ya Edeni. Wao walikuwa Edeni, akatoka Edeni akaenda nchi ya Nodi. Akafanyaje huko?
Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba.
Sasa Kaini akiwa nchi ya Nodi akamjua mkewe. Alijua mkewe mgani wakati amebakisha watu wawili duniani? Wale watu waliobaki ni babake na mamake. Huyu mke wa Kaini alitoka wapi?
Alitoka wapi?
Hiyo ndio ilikuwa swali yangu, nilikuwa nataka kujua kama kulikuwa na watu wengine duniani.
Sethi amekuja kuzaliwa baadaye, baada ya Kaini kuondoka na kuenda katika nchi ya Nodi. Na Sethi ni mwanaume, sio mwanamke. Ule Sethi alikuwa ni mwanaume. Ndio Adam na Hawa wakazaa Sethi ambao ni mwanaume. Sasa Kaini yeye ameenda katika nchi ya Nodi akapata kuna msichana. Kwanza huyu msichana mamake nani, babake nani? Wakati watu walikuwa wamebaki ni wawili.
Wawili, Ndio hiyo swali sasa.
Hiyo ndio swali.
Ndio nikakwambia katika Biblia ni uchakachuaji tupu.
Maana Biblia inachanganya.
Utakuja kupata pressure bure na Biblia.
Hiyo ndio.
Na ndio nakwambianga uende uulize mchungaji, lakini usiende kuuliza wachungaji wengine, watakuweka makofi, utanyoroshwa.
Tanyoroshwa.
So hapa ndio nikakwambia Biblia iko na uchakachuaji mwingi mno.
Umenijibu sasa.
So mambo ya mwanzo katika Biblia huwezi kuyategemea kwa sababu yamejaa mambo ambayo huwezi elezea. Kwa sababu Kaini hawezekani aende aoe wakati watu ni wawili wamebaki duniani. Amebakisha babake na mamake. Sasa ule msichana aliyeoa akazaliwa na nani? Ndio Kaini aende amuoe tena, alale naye tena ule mwanamke apate mimba?
Ama alikuwa mtoto kijini?
Ama alikuwa jini? Unajua majini alikuwa kabla.
Alikuwa jini.
Ndio nikakwambia hii kitabu cha Biblia imefanywa uchakachuaji sana mno. Na ndio unasikia inasemaje 8:8 Yeremia. Pole, lakini ndio hivyo. Wamefanya uchakachuaji mkubwa sana.
8 aya 8 mambo ya Yeremia inasema.
Kuna story mingi hapa ukiulizwa habari zake hata wewe mwenyewe hutazielewa.
Ingine utatoroka shehe.
Ingine utatoroka.
Wewe.
Sikiza habari 8:8 Yeremia.
8:8 mambo ni ya Yeremia inasema. Angalia hapo. Hii ni kitabu cha Yeremia 8.
Wakati
Mwasemaje? Mwasemaje?
Sisi
Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunaye pamoja nasi.
lakini
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo.
kalamu inaifanya Taurati kuwa uongo. Hiyo mambo yote yaliyowekwa pale yanakuwa ni uongo, kwa sababu huwezi niambia wangeelezea Kaini alipoenda nchi ya Nodi, huyu msichana aliyempata ni msichana wa nani, na huyu msichana alikuwa anaitwa jina gani, ndio amuoe, alimuoa kwa njia gani? Na Adam wakati Kaini anaoa, Adam alikuwa wapi? Na je, Adam alizaa mtu mwingine ndio huyu msichana apatikane? Kwa sababu Kaini tukifuata story ya Adam tunaambiwa alizaa kijana anaitwa Seth. Baadaye alizaa kijana anaitwa Seth. Hata huyu Seth hatujaambiwa alioa nani, na hao wasichana waliolewa ndio kizazi kianze walitoka wapi? Kwa sababu Kaini, Adam sijaona akizaa wasichana wale alizaa, na kama alizaa walikuwa akina nani kwa Biblia? So habari zinakuwa nzito. Ndio nakwambia uje katika Uislamu. Uislamu kila jambo linafafanuliwa, hamna jambo la kufichwa. Na ukikosa unaingia katika hadithi za Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Anatuambia Nabii Adam alikuwa anazaa watoto wawili jioni na watoto wawili asubuhi. Katika hadithi, wawili wanazaliwa kijana na msichana, tena asubuhi anazaliwa kijana na msichana. Huyu kijana na msichana waliozaliwa ndio wanakuwa brother na sister, wanaoana na wale wengine. So walioana watoto wao kwa wao. Para vizuri eh? Waliruhusiwa kwa sababu hakukuwa na watu wengine duniani. Ndio wakapata kizazi pale, watu wakaja, alafu wakaharamishwa mtu kuoa dadake. Ndio Mungu akateremsha akaharamisha watu wasioe dada zao, kwa sababu pale mwanzo ilibidi waoe kwa sababu hakuna watu wengine.
Hakuna generation wakati huo.
Lakini Biblia inatuambia kulikuwa na watu wengine.
Na hiyo Kaini aliposa kwa nani huyo msichana?
si ndio hiyo sasa swali ni
Usichanganyikiwa, kuwa Muislamu nafasi iko.
Changanyikiwe sasa kwa Muislamu ndugu yangu.
Pole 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 tu.
Una swali lingine?
Alafu ingine.
Sina swali.
Una swali lingine? Haya, karibu sana katika Uislamu.